Kuomba hapa, hiyo kauli haikuja hivyo kwamba TAWA wamevamia maeneo ya watu na wanapiga watu wanaowakuta huko. Sasa hapa TAWA wapo kule na ISAWIMA wote mnajua ilikuwa inaanzia hapa, na nyinyi ndio mlioweka, sio sisi. Sisi tumekuja wageni kabisa, tumeheshimu na nyinyi mmeheshimu. Sasa hapo TAWA nao walipovamia ni wapi? Tumetembea zaidi ya mita 300 hapa. Kwa hiyo msio mnazungumza maneno, mnawapa viongozi wakubwa na taarifa mbaya kabisa. Huko tunatumwa sisi, nendeni muangalie huko TAWA walipovamia. Sasa hapa TAWA wamevamia.
Tumekuja kutatua eneo gani TAWA wameingia wakatoka nje ya ISAWIMA. Hiyo ndiyo hoja ya kwanza, na ndivyo hoja ilivyokaa. Kwa hiyo hapa tunachotaka kuhakikishiwa kwamba TAWA wameiacha mipaka ya ISAWIMA wakaingia ndani kwa wananchi. Hiyo ndiyo hoja ya kwanza. Lakini kama ingekuwa hoja ya maombi wala tusingekuja hapa. Kwa hapa tumekuja kuangalia. Kwa hiyo mtuongoze kwamba je, TAWA wamehama kwenye mipaka ya ISAWIMA? Hiyo ndiyo hoja ya msingi.
TAWA kama TAWA inahifadhi kwa niaba ya wananchi. Huwezi ukasema tuna mali bila kuwepo mwananchi. Mwananchi ndo anakuja wa kwanza. Kinachokuja kufuata ni nini? Ni mali. Na mali ni kitu chochote kile ambacho kina matumizi kwa binadamu. Kitu kisichokuwa na matumizi kwa binadamu sio mali. Kwa hiyo sisi mwananchi anakuja wa kwanza. Usije ukategemea kwamba kuna siku moja tutamkuta mwananchi yuko nje ya hifadhi alafu tuanze kumsumbua. Haiwezekani. Tushaweka mpaka kwamba mwisho ni hapa, na sisi tunachokitaka ni ushirikiano, na kimsingi tukishakuwa na wananchi tafsiri yake na sisi kazi yetu inakuwa ni nini? Ni rahisi. Kwa sababu yeye ndo mlinzi mkubwa, yeye yuko hapa muda wote, na sisi tunachokileta huku ni utaalamu tu. Hatuna kitu ambacho ni zaidi ya utaalamu. Na huu utaalamu tunataka tuungane na wataalamu wenzetu ambao ndo wazao wa hapa, wameitunza toka enzi zile na sisi tumekuja kuikuta. Kwa hiyo tuna imani kwamba wanajua zaidi kuitunza kuliko hata sisi. Kwa hiyo tunataka tushirikiane nao tuitengeneze Isani Igombe ili kusudi baadaye na wao waanze kufaidika kutokana na hii rasilimali yao.
Ni ufinyu wa elimu ndio ulikuwa unatumika nadhani, kwa sababu walichokiongea wananchi wangu ni kwamba tulikuwa tunaamini hapa sasa ndio lilipokuwa ile bango la tahadhari kwamba sasa unaingia ISAWIMA, lakini sio sehemu maalum ya nini ya ISAWIMA, na ndio maana tulipata confidence za kuweza kulalamika, kwa nini hawa watu hawajatumia ule mpaka halali wa ISAWIMA, wamekuja kuingia tena ndani.
Pia msafara wote niwashukuru wakuu wa idara, wakuu wa ulinzi na usalama Kigobanya, karibu sana Kamsekwa, tuko salama.
Kwa nini?
Nashukuru kwa kutuachia hali ya hewa nzuri, lakini gavana wa makao makuu kule pia nimshukuru Dasi, bosi wangu mtoto, nakushukuru sana. Karibuni tena Kamsekwa, karibuni, karibuni sana.
Kwa hiyo mimi ninachokitambua ni kwamba matumizi yenu ya kijiji mlipanga yanaishia wapi? Hapa. Na sisi ISAWIMA ni wananchi ambao tunatoka kwenye vijiji hivi, hatukuwa na sababu ya kumuonea mtu.
Kiukweli umedhamiria kufuta migogoro. Ukiangalia katika hali ya jinsi ilivyo kutoka hapa hadi pale inakaribia mita 500. Na wanasema sheria za hifadhi hii mita 500 haitakiwi ifanyiwe kazi yoyote ile. Ina maana ikae kama mpaka. Lakini kwa sababu ya utatuzi ina maana wananchi pale ndio mwisho. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa kwamba kwa upande wa wananchi kulikuwa kuna sababu ya kushukuru. Kwa sababu ukija ukichukulia hii mita karibia 500 alafu ipige mara eneo, ina maana ni heka nyingi mno. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu mkuu wa wilaya sisi tutoe shukrani kwa ajili ya kutupunguzia adha kwa wananchi wetu.